Bana, mambo vipi mfanyabiashara? Leo nataka nikuonyeshe namna gani wafanyabiashara wananufaika na mfumo wa ERP SmartBiashara, sana sana kwenye hii section ya Profit and Loss Report. Bwana, hii section ni muhimu sana. Na imani watu wengi sana wapo kwenye ile era ambao watu wanaandika kwenye madaftari, inabidi waanze kukusanya data, waanze kutumia macalculator, ila sasa hivi mambo yameweza kuwa simple. Sawa, mbali na Excel, ila sasa hivi unaweza kupata data kwa urahisi na chap sana kwa hii mifumo. Ukiingia kwenye website ya smartbiashara.com ukalogin na kuregister account, unaweza kufanya biashara yako na kuna kile vitu mbalimbali kwenye mfumo. Kama wewe ni mnufaika wa ERP SmartBiashara, na imani unaweza ukawa unajua hii section ya Profit and Loss Report, na nataka nielezee kwa ufupi namna gani wananufaika na namna gani hii report inawasaidia. Kwanza kabisa ni kujua thamani ya mzigo ulionao na faida utakayopata unapouza huo mzigo wako. Wakati unapoanza ku-add bidhaa zako kwenye mfumo wetu, ni lazima ikuambie mzigo uliokuwa nao una thamani ya kiasi gani. Ndio hapo tunapokuja kwenye kupata opening stock by purchasing price na opening stock by selling price. So wakati tunaanza kutumia huu mfumo, tuliingiza mzigo wenye thamani ya milioni 20, na mzigo huu tukiuuza tutapata faida ya shilingi milioni 43. Sawa, hii ni mfano, ni demo account na ni mfano, sawa. Na purchases zote ambazo nimezifanya ni hizi hapa, napewa. Stock adjustment ni zile bidhaa zinaweza kuta zimeharibika, zimeungua, kuna kitu kimetokea, unapata hapo. Total expenses ni matumizi mbalimbali unapata hapo. So kuna vitu vingine kama total additional expenses, expenses mbalimbali zinakuwepo hapa. Unaponakili mfumo unakuwekea. Unaweza ukasort pia per day, kwa mfano today, yesterday, 7 day, 30 days, au unaweza uka customize kuanzia lini na lini unapata. Total sales discounts, discounts zote ulizozifanya inakupa. Total customer rewards kama kutakuwa na customer rewards na vitu kama hivyo. Total sales return, total sales return ni yale mauzo yaliyorudi ya thamani gani. Na closing stock by purchasing price tunaongelea kuhusu thamani ya mzigo ambao upo kwa wakati huo sasa hivi, sawa. Kwa hiyo thamani yake ni hii hapa, na closing stock manake by selling price manake tukiuza tutapata faida hii hapo kulingana na mzigo ambao upo. Na sales zote unapewa, total sales shipping charges kama kutokana na charges za usafirishaji unapewa, sales additional expenses kwenye mauzo kuna expenses mbalimbali ambazo zinakuwa zinatokea itakuwepo hapa. And total stock recovered ni zile bidhaa ambazo unaweza ukawa umezirudisha au zimeharibika ila kuna thamani ya pesa imepona, inakaa hapa na vitu kama hivyo. Sasa katika vitu vya msingi ambavyo watu wengi hawajafahamu ni COGS, COGS. COGS nini? COGS ni thamani ya mzigo ambao umeuza, kwamba umeuza mzigo wenye thamani ya kiasi gani unapata hapo. Gross profit ni ile faida, kwamba ukichukua mauzo ukatoa thamani ya mzigo uliokuwa nayo, faida inakuwepo hapa. Na net profit maana yake tunachukua ile faida tuliyoipata na tunaondoa baadhi ya expenses mbalimbali unazipata hapa. Na hiyo vitu unaweza ukavisort kwa siku tofauti tofauti. Na pia wanufaika wa mfumo wanaweza kujua faida waliyopata kwa product gani imeingizia faida sana. Siwezi kuonyesha kwa chini kwa sababu ya confidentiality ya hii account. Na profit by category, unaweza ukacategorize ukapata faida, unaweza ukapata faida kwa category mbalimbali, unaweza ukipata hapa. Profit by brand, ukitaka ujue brand gani ambayo imekuingizia sana faida. Profit by location, kama wewe ni mtu una biashara zako 2, 3, 5, unaweza ukaona hapa kwamba location gani inakuingizia faida sana. Profit by invoice, mauzo uzo gani ambalo limeleta faida kubwa, unaweza ukasort hapo. Profit by date, siku gani ambayo uliingiza faida sana. So hii kwa sababu haina vitu confidential, kama hapa kuna siku tofauti tofauti, naweza nikasort. Nikisort hapa inaniambia kwamba tarehe 14 mwezi wa kwanza 2025 ndio siku ambayo niliingiza faida kubwa, na siku ambayo niliingiza faida ndogo ni tarehe 12 mwezi wa pili ambayo ni hii hapa. So ndio hivyo, unaweza ukapata profit by customer, kwamba mteja gani anakupa faida sana, au profit by day, siku gani ambayo unaingiza faida kwa wingi. Kwa mfano hapa ninavyoona ni siku ya Thursday, Thursday inaingiza sana kuliko Friday, Saturday na siku zingine tofauti. So unaweza ukapata profit kwa siku tofauti na kwa namna tofauti tofauti. So watu wengi wanaotumia mfumo wananufaika na vitu kama hivi, na kwa maelezo zaidi basi unaweza uka check description ya kwenye bio hii hapa, alafu ukaweza kuwasiliana nasi kwa namba zetu za simu ambazo zipo kwenye bio na ukaweza kupata huduma zaidi. So karibu sana for any other section, na usisahau kutufollow na kusubscribe. Yeah.